Kuna milima saba. Milima saba inaitwa the mountains of influence. Sema mountains of influence. Mlima wa kwanza ni mlima wa ndoa na familia. Maana yake hii milima, maana yake Mungu anaweza kutumia hii milima kuleta taswira yake duniani. Mungu hatumii tu wahubiri, Mungu hatumii tu waimbaji, Mungu anatumia milima saba ya umaarufu. Mlima wa kwanza unaitwa ndoa na familia. Mungu anaweza kutumia ndoa na familia kuwatengeneza kina Dr. Ipyana. Familia inawatengeneza watoto ambao watamtumikia Mungu. Mlima wa familia. Ndio maana inabidi uombee sana mlima wa ndoa na familia. Mlima wa pili unaitwa mlima wa arts and entertainment, yani sanaa na burudani. Huo mlima tumemwachia shetani. Shetani ameuchukua, anautumia huo mlima, anawaharibu watoto. Ndio maana nyimbo zao nyingi za huko wanazinuizia uchafu. Watoto wakisikiliza wanaishia kuwa kama wao. Wakiimba kamatia chini, kesho mtoto anakamatia chini. Na uchafu mwingine wote wanaharibiwa, kwa sababu ukitamani kusababisha ujumbe ukae muda mrefu, uweke kwenye sanaa. Ni vigumu sana mimi kuanza kumsikiliza mtu ambaye simfahamu, lakini nikikaa kwenye daladala kawimbo tu kakipigwa, hata kama sikataki, nikitoka kwenye daladala nasikia kamatia chini, kamatia chini, nasema kwa jina Yesu. Nini? Hatujawafundisha watu wetu kwamba tunaweza kuchukua mlima wa sanaa na burudani, tuusababishe, tutumie hiyo kitu ilete watu kwa Yesu. Ndio Eliudi anafanya hicho kitu sasa. Hatupaswi kumpiga mawe, tunapaswa kumsupport, kumwambia bana, wewe komedi yako, kuchesheka kwako, tumtaje Yesu ndani yake. Muulize huyo inbox zake, mimi na yeye ndo zimekaa hivyo. Nikishaona amepost chako nakwambia acha ujinga, umepost nini? Anaenda kushusha shwi, anampeleka Yesu. Bisha bisha wewe. Kwa hiyo ana followers wengi leo hii wanaanza kuja kanisani. Usimeona anatoaga wenzake wanakujaga kanisani kwa sababu amekaa kwenye nafasi yake ya kuhubiri injili kwenye mlima wake. Rafiki kama wake wao wanaanza kuwa influence kuja kanisani. Kanisani sio tu kwa wahubiri, kanisani watu kama hao wanapaswa kuwepo ili wawalete watu wenzao kama hao kanisani. Acheni mambo ya kizamani. Huo ni mlima wa pili, unaitwa arts and entertainment. Mlima wa tatu unaitwa media. Ndio maana uliona mabango yako yote huko nje. Hey, uamsho malangoni, uamsho malangoni. Tuna promote vile vile kama watu wengine wange promote. Kama watapeleka tangazo kwenye TV fulani na sisi tutaenda. Kama watapeleka watatangaza mtaani na sisi tutatangaza. Kanisa, msipotezee kutangaza vitu vya Kristo. Tena ukisoma ile ya kwanza, ile nyakati niliyokuonyesha kwanza, Daudi anasema wajulisheni watu dunia nzima matendo ya Mungu. Sasa unashangaa mtu anashuhuda anaikalia, ipeleke kwenye media, Mungu amekutendea. Sambaza matendo makuu ya Bwana kwenye mlima unaitwa media au nini? Unaitwaje hiyo Kiswahili? Kiswahili inaitwa nini? Tehama, sio? Pelekeni huko kwenye media. Instagram watu wamjue Yesu, YouTube watu wamjue Yesu na kile. Huo mlima wangapi? Watatu. Mlima wa nne unaitwa politics and governance. Kanisa mnawaachiaga, anasema acheni kuingilia siasa nini na nini. Mnaachaga hivyo. Wakienda mnarudi, baba tukumbuke mlima huu umekuwa mkubwa. Hamna mtu. Danieli tulimtuma, Yusufu tulimtuma. Akitumwaga Yusufu Misri, anasababishaga utajiri wa Misri uende wote Israeli kwa sababu ya politician mmoja anaitwa Yusufu, mwanasiasa mmoja Danieli. Wako wapi na Danieli ambapo wapo kwenye mifumo? Huo ni mlima mmoja wapo ambao unabidi tuuchukue, tuuteke. Nataka niendelee na milima mingine. Njoo Sokoine kwenye ibada nyingine.